Soka Tanzania bara na mkeka, namna ambavyo unasoma mpaka hivi sasa. Pale juu yupo Coastal Union na anafuatiwa na KMC kwenye zile timu ambazo zimepata matokeo siku hiyo jana. Jambo.
Coastal kashinda, lakini alikuwa na hali mbaya sana. Yaani wakati natazama game tukiwa tumekaa kwenye bandaumiza moja, zaidi ya mashabiki watatu wanakuambia hawa Coastal Union nadhani wanaombea tu mpira uweze kuisha.
Ndio maana nilianza kwa kusema kwamba ile modern football, digital, tic-tac formula.
Sasa hivi watu wanachokizingatia ni kimoja tu. Nini umevuna?
Lakini unatazama baada ya goli alikuwa akizungumza Van D la Cleophas Mkandala.
Yeah.
Kipindi cha pili obvious hakikuwa kizuri kwa Coastal Union wana Mangush. Tazama eneo la midfield ambako anacheza Khalfan Salim, lakini pia Cleophas Mkandala, kina Geoffrey Manyasi. Ile tunasema muunganiko wa timu kutoka katika eneo lile la midfield kuhakikisha kwamba mipira inawafikia washambuliaji wa mbele Makambo Athmani pamoja na Maabad Junior. Dakika 45 za kipindi cha pili Coastal Union hawakutengeneza nafasi ya wazi, lakini nafasi ambayo ilikuja labda kutokea mwishoni, lakini nayo hawakufanikiwa kuweza kupiga on target, ilikuwa ni ya Maabad ambaye pia alifanikiwa kuweza kuanguka.
Yeah.
Kwa hiyo unaona bado wana kazi kubwa zaidi, kwa sababu kuna wakati timu inakosa pumzi, lakini pia huoni Coastal Union ambayo inaweza ikatengeneza shambulizi kutoka eneo la nyuma ambako anacheza kina Ali Msangi, Ramadhani, lakini pia Aidan Alexander, kuhakikisha kwamba ile tunasema system ya uchezaji. Leo hii mfano nikimuuliza hata Mabena kwa namna alivyotazama jana, Coastal anacheza aina gani ya mpira, huenda akashindwa kwa yani akasema
Mimi ilikuwa pila gimbi la mikakati kupata alama 3.
Na wakafanikiwa.
yeah, like ndio mafanikio.
Na wewe ukijaribu kutizama mechi zote za jana, watu ambao wamecheza mpira mgumu mgumu ndio ambao wamefanikiwa kuondoka na alama 3. The same kwa KMC, hawakuwa na mchezo bora kiasi hicho mbele ya Dodoma
Sasa
Yeah.
Jiji, lakini wamefanikiwa kupata matokeo.
Yes, sasa unajua kwa nini kwenye mechi za kwanza unaona kama vile watu wanacheza pila gimbi, pila kande, kwa nini?
Mnakuwa mjaonana.
Kwanza kunakuwa kuna maingizo jipya kwenye timu.
Yes.
Yes.
Na bado kuna timu ambazo walimu ni wapya. Umeona eh? Lakini kikubwa mnakutana timu zote mkiwa mna energy. Unajua unapofika baadaye kucheza kwenye mechi labda ya 8 ya 9 huko, timu